E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. E bwana, ni time nyingine tunakutana kwenye TV yako Wasafi TV, Motown Sanya, nembo ya mtaa. Pindi lako hewani sasa hivi, pindi la kijanja. Airtel ndio ambao wanatupa mchongo mzima. Pointi ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya na wewe kudownload application ya Airtel kwa ajili ya kutuma pesa bila makato yoyote. Yaani unatuma pesa inafika kama ilivyo. Hivi vitu vyote unavipata kwenye Airtel. Ni kwa wale tu ambao wanatumia app ya Airtel. Motown Sanya, nembo ya mtaa. Shukrani sana kwa mwanangu Sodox 69 ndio ambaye amesimamia michongo mizima mavazi. Unaweza ukamcheki Instagram, anatumia Sodox 69. Nipo hapa na wanangu tunacheza pool table hapa au vipi? Na shondo inaanza hivi. Leo niko na GIGY MONEY. Mlikuwa mnaniuliza sana msanii wa kike ataingia lini kwenye Hivi ni Kweli? Naanza na GIGY MONEY au vipi? Motown, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli? Njoo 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 tuongee bwana. Mambo vipi?
Poa mwanangu.
Uko vizuri?
Ah, niko poa.
Naona kinyamwezi. Mbona leo nakutana na watu wamevaa njano tu?
Ah, usikute ndo hivyo yani.
Uko vizuri lakini.
Niko poa kabisa.
Muziki wewe unafuatilia?
Nafuatilia somehow.
Hebu muelezee GIGY MONEY.
Ah, GIGY MONEY. Ah, ndiye fulani hivi anafanya hustling yani. Ambazo hustling zake yani ukifuatilia kupata ile jina yani. Ah.
Ka struggle sana.
Ka struggle sana kwa sababu alikuwa na kashfa zile za kusikika kwamba GIGY MONEY kwamba si anazingua sijui nini labda anadanga, lakini sasa hivi yuko vizuri.
Wewe mwenyewe unamuelewaga kumbe.
Ah, GIGY MONEY yuko poa.
Hapo inaonyesha unamfuatilia sana maana umejua alivyoaso mpaka hapa alipo yani.
Namfuatiliaga kupitia mitandao hii. Namfuatiliaga sana mwanangu.
Kwa aso zake wewe zimekufundisha nini awe fuli akiwa kama mwanamke?
Na akapitia kweli vikwazo kiukweli zimenifunza. Yeye ni mtoto wa kike kapitia vikwazo kwa sababu kila siku anaambia anadanga sijui nini, lakini bado vizuri, yuko vizuri, hata anaweza kujitegemea nini.
Lakini wewe ukimuona vile unamwona anadanga yule.
Ah, mwanangu GIGY MONEY sema sio poa. Sio poa michongo yake.
Michongo gani? Yesi anaimba bwana.
Ah, anaimba ila sababu mtoto mquality yule, ona mwana.
Mzuri yule. Wewe ukikutana naye siku moja yule mtoto alivyo mzuri utamwambia nini?
Mtoto mzuri. Da, mimi yani nita appreciate tu kazi zake kwa sababu sasa nitamwambia nini? Sababu mtoto quality.
Hautamchukua.
Ah, nitamchukua wanangu.
Unaondoka naye kabisa.
Ah, sure.
Sio kali.
Sasa unafikiri utamwacha hivi?
Unamwachaje wewe?
Ah, so simwachi kivipi yani.
Haumwachi.
Mimi hapa ni bebe.
Ah, wow, mambo. Ah. Mzima.
Mambo, uko poa? Mbona unatetemeka?
Uko poa. Amazing yani kukutana na wewe yani so poa.
Kweli?
Ah.
Njiani tu kama hivi.
Suddenly yani mpaka nimevibrate ya mwanangu. Suddenly
Vibrate kweli.
Jamani.
yani, ah, immediately yani.
Wewe usisema unaondoka naye.
Ah. Sure yani una uwezekano huo? Ah.
Na huyu hapa.
Ah, Gigi.
Aya, nitongoze nione maneno yako.
Mtongoze.
Gigi na appreciate yani.
Kweli.
Ah, of course.
Sasa tunafanya.
Ah, nakusikiliza yomba ile kama kuna
Yaani, mbona unatetemeka kwanza? Mbona usitetemeke? Yaani una shake.
ah, yani unajua nini? Yaani nimefeel yani da, sasa nimekutana na wewe yani sijui najisije yani pia yangu.
Wewe unajisije mwanangu?
Jamani.
Ah, dunia ya saba.
Sasa wewe kama una uwezo fanya chochote hapa Gigi akuelewe, mu approach mpaka akuelewe.
Eh. Au vipi?
Mimi nakupa wewe. Shika na mic mwanangu.
Niko single.
Uko single kweli?
Haya, kazi kwako.
Aya, nitongoze.
Piga iweke hapa mic.
Gigi.
Ngoja nikusaidie mic.
Mike hapa.
Ngoja nikusaidie, haya twende.
Unajua Gigi? Sikufichi yani mimi nakwambia ukweli yani unajua eh.
Tuangalie huko. Tuangalie hivi.
Ah, kikweli bwana mimi naku appreciate tu lakini sasa kupata zile nafasi niweza kukutana na wewe uongo yani kwa sababu tayari ni superstar. Wewe superstar sure.
Jamani. Kwani masters mbona mimi natoka na kula.
Yani sio kama yani mpaka uje kupata yani nafasi yani kuwa na wewe hivi. Na wewe inakuwa ngumu sana.
Yaani ukipata nafasi ya kuwa na mimi utanifanyia nini?
Ila unajua nimeanza kukuelewa, unajua nimeanza kuelewa wapi? Pale ambapo umeanzaga kipindi cha chini, yani kwamba umeanza vile unakuja, unaimba zile nyimbo zako nini, nafuatilia hivyo hivyo mitandaoni. Nikaona sasa ushapata jina, lakini ulianza kawaida tu. Na umepata jina kwa unakuwa unatia hofu.
Jamani, kweli.
Sema Gigi.
Mbona unaona aibu? Mimi sioni aibu, mimi najisikia vibaya. Ah, niangalie usoni.
Gigi. Ah, yani hamna neno jingine yani zaidi ya kusema kwamba nikisema nakupenda sishasikia sana maneno.
Hamna.
Ushasikia sana. Sema hapa nikwambia nakupenda ni.
Sasa utamfanyia nini?
Utanifanyia nini?
Nitakufanya nini? Mimi nitahaso yani. Nitahaso kwa ajili yako yeye yani.
Utajituma.
Mimi sina vision.
Hebu mwagi tena kwanza Gigi.
Nina vision na mission.
Anatetemeka nyewe huyu
Wewe ana vibrate.
Hamna. Sasa yani nilikutana na wewe yani.
sana, lakini sio usijali.
Lazima ni vibrate.
Wewe Mungu alipanga tu.
Sema big up sana, nakuelewa hata kwenye kazi zako.
Thank you. Nime appreciate, nimesikia wakati unaongea hujaniponda, kwa hiyo unanipa moyo wa kufanya kazi.
Wewe Gigi umuone kama Muni anang'ata midomo hapa.
Pambana.
Muni anang'ata mimi, yaani ananibinya sana vidole, lakini fanyaje?
Da.
Hey.
Ndio hivyo, inabidi nielewe.
Sema naweza kapata hata contact zako nini tukaswitch
Oho.
Oyo.
yani haraka.
Chukua, mimi nakutajia kwa sababu nimeishika namba yake.
Kweli. Kweli.
Andika faster sasa.
Andika unafanya nini?
Pamoja kizazi tu vipi? Pamoja basi ko.
Joy, eh? Ulikuwa unaenda huko baby?
Nilikuwa na zangu hivi mara moja.
Yeah, sawa.
Tuko pamoja, sija tunasapotiana hata kwenye kazi nini.
Haya no, sawa nashukuru.
Pamoja sana.
Haya no.
Haya fresh. Amini anachokiona Muni. Wewe bwana fresh eh? Wewe ni Mnyamwezi sana. Wewe ni Mnyamwezi mwanangu, hizo gold kwenye meno umetia shilingi ngapi kwanza?
Sana, yani Mnyamwezi
Ndo vile vile madini hela kibao,
ela kuna
Hela
si unajua.
baba
Hela kibao.
kibao kama mamia ngapi hivi?
Sikwambii nitafute vipi lakini.
kiniponda.
Umewaka lakini mwanangu.
Ndo vile vile si unajua hamna.
Unaimba nini? Unafanya nini?
Na harakati zangu tu kabisa.
Harakati tu lakini umepoa ni Kinyamwezi.
Ndo zangu si unajua.
Kuna wasanii umewafunika. Oji lakini.
Ile ile.
Bwana, nataka unitajie track yoyote ambayo unaijua ya Gigi Money.
GIGY Money. GIGY Money simsikilizi, nyenyekeze wa Nyamwezi.
Wanyamwezi, Gigi sio Mnyamwezi. Wewe unamjua, ukimwangalia Gigi unamuona Cardi B pale.
Mnyamwezi sema
Au muone kabisa Cardi B?
karibi hivyo vitu unavyosema wewe navielewa, ila one time moja inakuwa sifuatilii kwa sababu ni mwenyewe kama nilivyokuelekeza na harakati zangu. Yeah.
Wewe unapenda Wanyamwezi, wasanii gani ambao unawakubali?
Wapo kibao mmoja mwandamizi.
Tajie mmoja.
Unajua mimi mara nyingi nasikiza waandamizi. Mfano kama kuna mwanaharakati mmoja huitwa Roma, namsikiliza sana ya mbali na Roma, Wanyamwezi kibao, si unajua kina Niki, wakina nani.
Roma.
Ila kuna mwanangu sana Mwanza Mwanza mshamba mshamba, si unamjua. Mazingira
Yankila.
Mambo.
Kila alright poa.
Mimi unifuatili kabisa. Yaani leo imeniuma.
Hamna, so
Yaani wewe sio Mnyamwezi. Jamani kweli.
unavyosema unakosea, sio kukataa.
Wewe si ndio umesema?
Umenikataa afu mimi nakusifia handsome boy
Nimekukataa vipi?
Wewe ulisemaje?
tangu kule.
Nisijasema kuwa sio Mnyamwezi, nilisema ila simfuatilii kwa harakati hizi sasa hivi.
Sasa hapo ndo pagumu. Kwa nini umfuatilie dada wa watu?
Yaani unifuatili kabisa, mimi kweli unifuatilie unijui kabisa.
Gigi unanifuatilia mimi?
Sasa mimi nimekuona wapi? Wewe mbona unasema Gigi
Unaona umesema
Tumeonana sasa, ndio tumeonana, itabidi tujuane.
nakufuatilia, mimi jina sikujui. Sasa ndo hapa nitakufuatilia, lakini wewe umenikataa kabisa kutoka moyoni. Gigi sio Mnyamwezi.
Kweli nimeongea hivyo, niambie kama nimeongea.
umesema yule sio Mnyamwezi, umkubali, unaangalia Wanyamwezi wakina Niki wa pili, wakina watoto wa shamba.
Mimi naangalia Wanyamwezi wote angalia. Na Roma.
Unanichunganisha, au Gigi ananichunganisha mimi na yeye.
Umesikia unajua?
Nisikilize, bali nakusikia. Wewe kama
Basi mwambie vile ambavyo ulikuwa unasema.
Mnyamwezi lakini simfuatilii. Siwezi kuongopa mimi, ujue mimi niko lili.
Sasa kwa nini umfuatilie? Upende anachokifanya.
Yeye hapana.
Kwa ujue hata nyimbo yangu moja. Uongo, unasikia?
Nasikia tu, sio kuimba Gigi. Lili.
Wewe si Mnyamwezi.
Na Mnyamwezi sawa.
Unafikiri huyu atakuwa anajisikiaje unavyosema?
Najisikia vibaya, afu kaka ni handsome boy.
Labda nianze kumfuatilia sasa hivi. Labda nianze kumfuatilia.
Wewe ni handsome boy, mtoto mzuri kama
Unanikataa?
Usiseme msamboy unanipoteza, usijaze ubaya bwana, sina usamboy.
unamkataa kweli.
Ya, wewe muone afu fresh baridi unajionaje?
Wewe malizana na Gigi.
Poa, nakusikiliza.
Aya, nasikiliza mimi tena, mimi nakusikiza wewe, unasitaki kuniambia mimi.
Gigi unajua unamtetemesha.
Namtetemesha sijageuka.
Miss, au wewe mwenyewe ndo ukatetemeka? Mimi mwenyewe sijatamba au unaniona?
Oya!
Yes, vipi lakini?
Baridi. Fresh.
Nimefurahi kuona.
Nashukuru. Kumbe umefurahi, nijua hujafurahia Mnyamwezi mtaka ungemwona nikiwa pili hapa.
Vipi? Ningefurahi zaidi.
Kama hujafurahi zaidi.
Nimefurahi.
Itakuwa hivyo, itakuwa hivyo.
Oh, mimi nafurahi basi kicha wangu.
Basi sasa kuanzia sasa hivi anza kumfuatilia Gigi, sio vizuri.
Nitakuwa nafanya makosa sana yani kama tunipa namba yake.
Ili ni
Bali na dili.
0716 06 06.
06 54
Bwana usinipe namba yako ya nini?
Weka namba yangu kwa nini hivi wewe?
16, si ndio?
06
Ndio.
06 54
654 16
54 16.
12.
10.
Sisi umeona hii ndo gundu hii.
Jamani.
Si umeona simu yetu imezima maajabu.
Mama, nakufa. Mama!
Muni simu imezima.
Nifungulie, nimekasirika, sitaki tena kushuti. Mimi nakosa bwana.
Shafeli tena.
Siwezi kufeli, siwezi kufeli.
Simu imezima, simu hujaja na simu wewe.
Ninapochata oh, nigea hata.
Akupe nini chaji? Amuni enda kuchukua karatasi mwanangu. Oya! Wanaume wazima wanaona kamera wanahama kabisa na njia. Bwana inakuaje? Huyu jamaa akamwambia wewe mwanawe nimwangalie huyu jamaa ataka kukuoje, yani mkazie. OG Simba Sport Club Nipe tano mwanangu. Mimi najua wanangu kama nyie ambao mnapenda sana hip hop, huwa mnapendaga mademu fulani hivi wanyamwezi sana.
Tuko vizuri. Yes, unajua lazima uwe na
Kama wale watoto fulani hivi kama akina GIGY MONEY.
Yeah. Ila mawe sasa ndio nitakuwa nayo.
Ah, mawe kwa mpaka ukimtaka Gigi lazima uwe na mtoto.
Sasa bila mawe mchizi wangu utaonana naye wapi?
Mtoto kwani unamshindwa ule swaga tu.
Sawa, lakini bila mawe afikiri atakuelewa. Mwenzako anataka akae sehemu nzuri, ale vizuri, anywe vizuri, ushaelewa?
Wale watoto si atakuhudumia tu.
Kama anakukubali sasa kama anakukubali atakuhudumia vipi sasa?
Alafu na wale waga wanapendaga maninja kama nyie.
Au sio?
Magangster ambao hawanaga habari, sio mabisho kama sisi. Wewe unafikiri
Hamna, wale lazima mind mablazameni kwa sababu si ana mind kuuza.
tunawapenda nyie ambao mmetulia, sisi tunasukasuka hatutaki wale.
Sasa si wagumu, watu hawezi kama wale.
Wewe Gigi unamkimbia.
Nyinyi mablazameni ndio kama nyinyi ndio wanawafaa.
Wewe hakufai.
Mimi ananifaa lakini kutokana sio swaga zangu zile. Mimi swaga zangu masela kama mimi yani. Au si?
Yule mwenyewe msela unajua.
Ah,
Au James ukikutana naye labda anakuambia hebu mu approach labda.
mimi nitamuapproach.
Hebu mu approach hapo kwenye TV mwambie.
Mimi namkubali, sio kama simkubali. Namkubali kinoma, ni ushaelewa, namkubali mbaya yani.
Kimziki kimapenzi.
Kimziki, hata kimapenzi kama nakuwa napata nafasi ya kuwa naye. Oya babu kubwa. Mwenyewe
We.
Hii hapa jamani nafasi wewe.
nitafurahi. Oya leo bonge la surprise mwanangu.
Oya.
Huyu mtu sijai kukutana naye hivi yani.
Unaanzaje?
Amini mwanangu, ndio maana nakwambia watu kama hapa adimu. Kwa nao, enda kwa na mapene, wewe na mandinga kama haya.
Au sio?
Mbona muangalie unaniangalia mimi?
Niangalie usoni,
Oya,
Muangalie.
nikumbatie.
siamini bwana leo tutaota.
Nikumbatie muuni. Sasa kwa nini unasema wewe muuni sijui msela, mimi sikuwezi hiyo vipi?
Oya. Ah, wewe una mind mablazameni.
Wewe ndo mambo yangu.
Wewe una mind mablazameni.
Bazameni kama nani?
Sio una kama haya mapete makubwa nini macheni eh?
Sasa mimi bwanangu nimpelekee wapi nywele za nini? Na mimi kutugombania kioo?
Oya, Gigi sikia, wewe uko poa ushaelewa.
Niambie.
Hata tukikuangalia kwenye madude nini, unapendeza kwa kifupi yani.
Waniga.
Yaani hongera sana, ni hongera,
Umepata
Nani?
ni uko vizuri.
Au nikuonyeshe?
Yaani uko vizuri bila kunionyesha nishakuona. Yaani nishakuona na ninakuona kila siku yani.
Haya. Usiniambie.
Amini nakwambia.
Nipe ushauri wowote niondoke nao.
Uko ushauri bwana, endelea kuwa hivyo hivyo.
Hivi hivi nilivyo.
Maana uko shosho, una malingo japokuwa ni mzuri. Kila mtu mtu wako. Unaona kama ulivyokuja,
Yeah.
afu avimbi yule.
janata, uvimbi. Kuwa hivyo hivyo dada.
Namvimbia nani nakunya mie?
Big up sana.
Ndiyo baharia.
Nakukubali yani.
Sema Simba mwanangu, najua umemwagi Gigi.
Oa.
Leo hatufui hiyo nguo.
Simba, oa, tangu jana nayo. Tangu
Sasa hii usifue, si unaona leo Gigi.
Nimeishika na naichuna.
oa, leo mimi simu yangu haina charge, ningechukua namba yako ya simu aisee, ningekupigia kimeo sasa beti iko ndani lakini hichi kimeo, usimuona?
Ah, jamani betri liko nje.
Wewe lazima una watu na madodi mikubwa kama hii hapa wewe. Mimi sasa hichi kisosoni nitakupeleka wapi mwanangu?
Hii so Huawei iPhone baby Pro.
Ish. Haya bwana, oya.
Haya bwana.
Safi.
Bwana njoo basi, njoo mwagi tena. Bwana it's good thing. It's good thing man. You know what I'm saying?
Shika.
Ukisikia star ndo kama hivi akitokea tu kila mtu anamuongelea. It's GIGY MONEY. Money money.
Tunakuuliza iPhone msali.
Mpaka wauni mwanangu.
Wauni ugi so poa.
Oji, wewe Chelsea au jezi tu hiyo?
Mimi Chelsea.
Dam dam.
Damu damu.
Sema Lampard anazingua.
Ah, ndio hivyo tena sasa tufanyaje sasa kati timu ishapenda.
Hivi GIGY MONEY unamjua?
Na GIGY MONEY namjua.
Hadi mzee anamjua GIGY MONEY kweli?
Namfahamu yule ni msanii, alafu yuko vizuri.
Nani ule? Iko vizuri kwenye nini?
Kila kitu.
Kitu gani hicho? Ngoja bwana mzee, ngoja iko wazi bwana, kitu gani?
Hamna, unajua sasa.
Wewe kuwa wazi.
Sawa, pamoja na hayo sasa si msanii.
Unapenda kazi zake na jinsi alivyo pia. Wewe ukimuona siku moja unakutana na Gigi labda yule pale, wewe utamwambia nini labda?
Mimi nitamwambia aongeze juhudi zake za biashara za kazi.
Na utamuelezea kwamba unamuelewa au vipi?
Sana.
Mabinti wale utawaweza?
Kwani sio mimi nashukuru sana kazi zako na maraba vipi hali?
Ndio niko hapa, tutawezana. Kaona tukalo.
Kazi zako mimi mimi mpaka ninayo mimi na flash yake ninazo mimi nyimbo zake.
Huyu kweli? Na hata kwenye simu yako na picha zake.
Kama unazijua.
Mambo hayo.
Fresh.
Watu walijua bwana Gigi aweze akajulikana na wazee kama nyie.
Kwa nini asijulikane bwana?
Eti ni msanii ambaye hajulikani.
Mimi nakwambia kitu kimoja, kuna mjua katika kazi kuna watu wengine wana roho hizi. Sasa hao watu unaachana nao.
Ndio.
Binti ana aso.
Waambie.
Na mimi mwenyewe na mimi namkubali sana.
Hebu mueleze unamkubali.
Wewe nani unamkataa Gigi Mahela anakubalika hapa na watu wanamjua polisi tangu anavaa pensi.
Mimi kweli
Bwana, huyu mzee unajua
Eh?
mimi nakubali.
Naelewa umri umeenda lakini anakubali.
Tena kuna ile nyimbo ile ya
ipi hiyo?
Nampa.
Nampa.
We!
Ai!
Ile mpaka hata kwenye simu yangu ninayo.
Unasikiliza sana?
We, ngoja nikukumbatie.
Mimi nimeshukuru sana.
Hayo ndo mahaba bwana.
Alafu sasa mimi simu yako na muziki wako nimeukubali.
Au vipi?
Nakubali na nitaendelea kwa juhudi na natoa balaa zito sasa hivi.
Sana. Nashukuru sana. Na ndio maana ameniambia kwamba ukimuona mpe ushauri aongeze juhudi.
Au vipi?
Nashukuru sana.
Imeisha hiyo
Na
Imeisha, nakubali.
mzee wangu. Shukrani sana.
nitalifanyia kazi.
Asante.
Nafurahi sana.
Haina shida.
Haya.
Mwai hospitali mgonjwa. Haina noma.
Haina kweli. Mameni huwaga wana haso sana.
Sana sana.
Lakini wakati mwingine tunakutana na mademu wana haso sana. Unakuta demu ana haso kuliko hata meni yani.
Sure, wapo wana hustle.
Ushakutana na watu kama hao? Mimi mfano mmoja naweza nikakwambia, unamwona yule manzi anaitwa GIGY MONEY yule.
Kuna baadhi ya wadada wana hustle of course, yani kuna
Wewe Gigi ana haso au haso?
sasa mimi sifuatilii sana nani ya Gigi, ila namjua kama msanii ambaye anajitahidi sana kupambana, lakini hustling zake pia zinaonekana, lakini siwezi kusema kama ana hustle kivile zaidi ya wanaume wengine, kwa sababu mimi mwenyewe na hustle, siwezi kufikiria kama Gigi ana hustle zaidi yangu.
Kweli?
Sure.
Wewe una haso kuliko Gigi?
Sure.
Ah, wewe muongo.
Sure, ni platform tu kwamba Gigi kapata nafasi, kashafika sehemu. Yeah.
Wewe unamuonaje yule dada, yuko poa? Au mkorofi yule?
Yuko fresh. Ana pigo fulani hivi.
Anaweza kukuzingua.
Sasa umeona Wasafi nani pale kwa Zuchu alivyofanya? Kamfanya kampiga mpenzi wake mwanangu, mambo gani?
Kampiga makofi yule.
Mambo gani sasa mwanangu?
Sasa muone labda alizingua.
Hata kama ukizingua mwanangu, sio kwenye nani, kuna vitu ambavyo tunamalizia chumbani.
Endelea kuongea sasa.
Endelea.
Sure, yani nakwambia mama, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tumalizie chumbani.
Yaani kivipi yani?
Unajua unampigaje mwanaume? Ushaona?
Mwanaume anapigwa?
Mpenzi wako unampigaje hadharani hata kama sio
Jibu swali.
Mwanaume anapigwa.
mwanaume? Mwanaume? Ulimfanyaje?
Wewe mimi naweza nikakupiga?
Inawezekana kama ulimpiga mpenzi wako unafanyaje?
Wewe yule sikumpiga.
Wewe uliona nini wewe?
Wewe uliona tukio, si ndio?
Anakimbizwa na makofi nini nini mpumbavu nini
Ulikuwepo?
Namkimbiza.
nini. Alikimbia jamaa.
Jamaa alikuwa anakimbia au mimi nilikuwa nakimbia? Wewe umeangalia video au umejitetea ujinsia?
Aliangalia clip.
Umeangalia clip.
Yeah.
Kumbe hata video hujaona nzima, umeona clip.
Mwanaume anapiga?
Sure, ilikuwa hivi.
Haya, na wewe kweli mimi wewe una aso zaidi yangu unijui?
Najua una hustle lakini mimi na hustle unajua.
Unijui mimi nimekusikia. Eti sifuatilii GIGY MONEY, mbona umeona clip yangu?
Mbona unafuatilia? Wewe usiseme umfuatilie.
Sijasema sifuatilii.
Wewe.
Na ukasema pia haso kama wewe.
Hustle nimekwambia hustling zake ushaelewa. Kwamba mimi napitia mengi pia, ushaona?
Ejo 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 ejo. Penye watu mimi ndo maana
Wewe unapitia mengi gani?
Yeah?
Unamsikia?
nawapigaga hawa. Ndio maana wakungutaga nini?
Hapana, Gigi nikikomba collab utanipa?
Kolabo na unijui unifuatilie, uko na mambo mengi yanakuzidi kuliko yangu jamani.
Wewe unataka collab na Gigi, ngoma gani ya Gigi unaijua?
Hapo.
Nampa papa, nampa, nampa.
Kumbe naona naimba.
Ya,
Hebu imba hiyo track kama kweli una kipaji, atakujaji hapa Gigi.
Mimi nampa kolabo.
Imba.
nampa, nampa papa, nampa. Na, sasa mimi nitaimbaje nampa papa?
Yaani naomba nitoe jaji kama Jaji Kitime au Salama Jabiri.
Yeah.
Hujui kuimba. Yaani mimi na sauti mbaya ila hiyo nyimbo yangu hujaitendea haki.
Yeah.
Sina hujaanza.
Sijaanza mama.
Haya, anza upya.
Anza tena.
Namsongea. Atake nini mimi?
Uko na msanii mkubwa unajua.
Piga ngumi na naribia nyimbo.
Hapana, nashukuru.
Gigi kuna msanii hapa?
Hapa msanii hamna sema nini? Huyu akiwa labda anarekodiwa neno moja moja kama sisi anatoboa, ila msanii hamna umkaka. Huyu live band hapo anatoboi.
Tukio gani ambalo GIGY MONEY alishawahi kufanya afu ukashtuka sana?
Kwangu mie binafsi. Kwangu mie binafsi mbona GIGY MONEY sijawahi kupata ambao tukio kubwa sana alolifanya kwangu mimi. Mimi naona vyote anavyofanya vyote ni vizuri tu binafsi kwangu mimi.
Juzi alimtia mtu ngumi.
Ngumi?
Mane alipigwa ngumi Mane.
Mbona sijapata hiyo habari mimi? Kwa mimi binafsi mbona sijapata?
Hujaipata? Wewe utakuwa unafuatilia muziki wake, ufuatilie mambo yake mengine.
Sijasikia habari zozote ambazo zilikuwa mbaya kwake.
Na hata hujasikia wanangu na wafosi.
Sijasikia ambayo habari
Ah, si hujasikia habari yangu, mbona unawafosi?
Wewe uangalie hapa.
Gigi huyo hapa, wewe unifanya unielewe.
binafsi mimi sijasikia bwana.
Unataka nini sasa?
Binafsi mimi sijasikia.
Unafurahi?
Nimefurahi.
Afue kama nyumbani Mtwara huko eh?
Mi sio huko, mi Kilwa.
Karibu karibu Lindi. Kilwa tundo huko huko sasa kutumwa Mwarabu, Mchina na Muhindi sawa tu.
Mi Kilwa.
Taki sio mtu wala kakataa
Ndo kwa mama yangu kwa Kilwa.
Ndo kwako.
sasa.
Ndo huko Lindi nyumbani. Mimi sinasikia anapoongea.
Basi tunashukuru kwa pamoja.
Mjomba huyu, mjomba wangu.
Mjomba. Sure.
Yes.
Huyo hapo mwambie sasa.
GIGY MONEY mnichana, alafu tumevaa sare. Tumemechisha bonge moja la kapo mjini.
Oya.
Alafu unajua muone ana lips denda.
Wewe.
Oya, kama Davido hivi basi tu maisha magumu.
Acha bwana wewe. Acha bwana. Na mimi vitu hizi bwana.
Davido huyu. Aya.
Lips denda afu Gigi
Ah, wewe
Yawe.
anapenda sana ilizi.
acha hivyo vitu bwana hivi.
Penda midomo yako mizuri kweli.
Mtu wa watu bwana huyu.
Mtu watu nani? Niko single, usinizibie bahati.
Mtu wa watu bwana huyu.
Nani?
Bahati usinizibie babu.
Mimi mwenyewe huko juu naangaliwa, hapo kati huko akisema bwana ndo mambo yako inakuwa sio vizuri.
Hamna, mimi msanii na najua kwani sijaona.
Mimi ni best wangu.
Ah, kwa hiyo wife anakucheki hapa tamaindi.
Ndio.
Sana sana. Yaani saizi yupo kwenye kioo kama kawaida.
Ah, mke wako ana wivu eh? Mke wako ana wivu eh?
Sana akinicheki kama hivi mtoto mzee kama unafikiri inakuwaje?
Wewe bwana. Lazima kilike.
Basi wifi tusamee, tumekutana naye ghafla, tujuani wenzio.
Nitakuwa siri.
Wewe bwana.
Oh, sipikiwi. Kwa hiyo huyu my best tu wa kawaida.
Jamani, lakini unanikubali kweli.
Your best friend.
Fresh.
Long time uko naye.
Nipo naye namcheki kwenye kioo kama kawaida.
Baridi kwenye simu nini?
Kwenye simu kama kawaida.
Kwenye runinga nini?
Exactly. Ni hivyo.
Mwambie chochote bwana.
Niambie chochote leo uko live kakaangu.
Wewe mwambie hata kama tunamsaliti wife, si tunamsaliti kwa leo.
Unanishauri nini?
Si hivyo. Sema nini? Mimi nipo naye karibu. Anapokwenda na mimi nipo.
Aya, kokote yupo.
Anapokwenda na mimi nipo.
Na wewe.
Nipo naye karibu sana.
Ndio.
My best. My best friend kama kawaida.
My BFF, best friend.
Hebu piga hagi kwanza.
Anikumbatie mke wako anajua mambo ya kizungu.
Ai bwana.
Bwana jamaa anaogopa wife bwana.
Mke wake msamee.
Mimi naonekana ujue huko. Waje. Mimi naonekana ujue.
Nyumbani huko.
Wewe utachochea mambo ambayo sio kuwepo bwana.
Amna.
Nakwambia mimi.
Piga hagi tena.
Anaelewa, anaelewa, anaelewa bwana.
Piga hagi tena. Huwezi kutana naye tena Gigi unajua.
No.
Anaelewa jamaa. Wewe mikono nyuma.
Inatosha hapo. Inatosha.
Sema muone kasikia wivu kinoma.
Hapana, hapana, sina mambo hayo kama
Basi muagi sasa. Muagi
Nikumbatie na wewe bana.
haya, na siwezi kukubali.
sasa.
Wewe utakubali
Sasa ukubali one
One love.
kirahisi hivyo?
love.
One love.
One love.
Ndio, one love, two love.
Mwingine angeenda kutamba, wewe nimemwagi Gigi hujamuagi.
Nimeoja muhagi.
Kule.
Piga hagi tena.
Hii jamani la mbele mbele wewe kama butter. Mimi napenda.
Hapo fresh sasa.
Unajisikiaje? Uko sawa?
Hapo ngoma draw.
Niko happy.
Aya, mimi sitaki mwenzenu mniache.
Bwana Barida, Gigi Money, Vanessa, dem gani ambaye unaona ana hustle kweli na ka struggle kweli hapo?
Kwa habari ya secular music wasisikilize basi.
Sasa kati ya hao mademu wawili si unawajua lakini?
Sijui kuhusu secular.
Haujui kabisa? Wewe unajua muziki gani?
Mimi nimeokoka gospel.
Ah, gospel. Kwa wale uwafuatilii kabisa. Hata story zao utakagi kujua.
Hapana.
Lakini Gigi unamjua.
Yaani sijui chochote kuhusu mziki wa secular.
Yaani tu tukiachana na muziki wake lakini jina lake Gigi Money unalisikia?
Ya kusikia, si tupo duniani tunaishi mwanangu. Huwezi ya.
Unamsikia sikia. Kwa hiyo yale mambo wewe upende kabisa kufuatilia ule muziki.
Hapana.
Ni muziki mbaya kwani lakini?
Katika maisha kila mtu ana uchaguzi wake. Kwa hiyo uchaguzi wangu sikuchagua kusikiliza aina hiyo ya mziki.
Lakini Gigi akiimba gospel utamsikiliza.
Kama amekuja katika ulimwengu huu unaweza kusikiliza. Kwa hiyo ndivyo.
Kwa mfano kahamia sasa kwenye muziki wa gospel, wewe utamwambia kitu gani anatakiwa aanze kukirekebisha?
Hapa duniani kila mtu ana neema yake na mazingira yake aliyoamua. Kwa hiyo either ni hakija huku ndo ataelewa kitu gani anatakiwa afanye. Kwa sasa hivi siwezi nikaongea kwa sababu mpaka akija mwenyewe ndo atakapotambua kitu gani.
Silalamiki wala sikufuru, najua ni daraja napitia, imani yangu ipo kwenye kipimo.
Ni sawa. Tatizo sio kuimba, ila tatizo ile wanasema kuokoka ni kumkiri Yesu Kristo.
Mimi hapa jamani, kwa ndio mimi nitaimba gospel, nitaimba gospel.
Mwangalie lakini.
Unakuja kwenye gospel?
Nitakuja, lakini hujawahi kusikia na mpapapa.
Unajua gospel, yani kuimba gospel kuna mambo mawili. Kuna kuimba gospel kama biashara au kuimba gospel kwamba umeokoka, si unajua?
Alafu mimi nina sali na ni Mlutheran, lakini kuna kuimba gospel pia usanii na kuimba gospel kumtukuza Mungu.
Kuna vitu viwili. Kuna kusali na kuokoka.
Yaani mtu anamuimbia Mungu.
Sasa
Na kuna ambao wanaimba kupata show kama kina gospel, kama nyimbo niliyoimba sasa hivi.
ndio.
Sasa unataka mimi ni gospel yupi? Niende na kanisani kabisa nikaimbie Mungu?
Gospel uokoke. Kuokoka ni kumkiri Yesu Kristo.
Mimi siwezi kuokoka, sio mlokole, ila mimi nina Mungu, ni Mlutheran.
Ila hujaokoka.
Ninasali kila Jumapili. Kuokoka ni kufanyaje yani?
Kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa, kwa kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubadilisha matendo yako.
Nimemkiri huyo mimi tangu nabatizwa wa watu wote, sio maisha yangu tu. Na mimi matendo yangu mabaya yapi? Wewe niambie tendo langu mmoja ambao nataka Yesu alibadilishe, mimi leo nibadilike kutoka kwenye mdomo wako na Yesu anani.
Sasa unavookoka Roho Mtakatifu anakupa ufunuo wa nini cha kufanya.
Mimi nina Roho Mtakatifu ndani yangu na nina ufunuo kabisa wa Mungu.
Hapana, kwa sababu hujaokoka.
Na mimi siwezi kuokoka sababu sio mlokole, mimi ni Mlutheran.
Roho Mtakatifu anadili na wale waliookoka.
Nasali KKT.
Sasa kama
Unanielewa? Wewe tunatofautiana madhehebu, lakini si kama simjui Mungu au siimbi nyimbo za dini, labda sijai kuzirekodi.
Mungu gani? Kuna aina mbili za Mungu. Kuna Mungu wa kila mtu na kuna Mungu Jehova.
Kuna Mungu wa kila mtu. Mimi namuomba Mungu wa kila mtu na ninamuomba Mungu wangu nikiwa sirini.
Basi.
Siwezi kukuonyesha kwa sababu akusaidia na kusaidia wewe na muda wako, anasaidia mimi na muda wangu. Kwa hiyo unajua kama mtu anaijua dini paka hapo, si ndio?
Nashukuru kwa.
Kwa hiyo hujui na mpapapa. Narudi bado.
Bye.
Hujui?
Sisikilizi, yani sisikilizi secular.
Usikizi nini mziki wa dunia?
Gigi amevaa headphone anasikiza ngoma gani?
Ni gospel.
Gospel.
Tena ya Kiingereza. Put your hands together. Huh. Woo. Jesus in the name. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki sana, ila na kuahidi kutoa gospel kwa ajili yako.
Amin, nabarikiwa. Ila mi pia nakushauri uokoke ili mambo yawe mazuri zaidi.
We mambo yangu na mimi mazuri na kama Masaki.
Naona.
Mimi kuokoka sio lazima niwapostie Instagram. Mimi mwanzo nasali kaka, mimi nina Mungu kaka, na mtoto wangu nampeleka kanisani japo babake Muislamu, unanielewa? Kwa hiyo mimi hapa namjua Yesu Kristo tangu nakuwa ndo alonifikisha hapa.
Okay. Haya, nafurahi kusikia.
Labda tu yani mitandaoni tumejiweka kina Kim Kardashian, ila huko nje ni Rose Muhando.
Yeah, of course.
Si unanielewa Rose Muhando? Hivyo kwa hiyo mtu asinione tu Gigi mtandaoni, Gigi ana Mungu, Gigi hasa leo ni uongo ambao hauwezi kuelezeka.
Nakuelewa.
Kila mtu ana Mungu, ndio maana tumefika hapa. Mimi ningekuwa sina Mungu, Mungu asingenipa leo kuniona wewe.
Siku moja labda Wasafi Media ikakuchukua ikaenda kukutanisha na Gigi Money, wewe utamwambia kitu gani?
Mimi sana sana nitakachofanya ni kumpongeza kwamba mimi naomba aendelee kuendeleza mziki, sababu hata vizazi vijavyo vitamuiga yeye.
Kumbe anafanya jambo zuri.
Nampa nampa baba, nampa leo, nampa papa.
Anafanya jambo zuri, sio jambo baya.
Baba amenisifia mpaka nibidi nitoke nje. Nashukuru sana na nakuahidi nitafanya makubwa ili wadogo zetu.
Ndio. Nashukuru. Naomba uendelee kufanya makubwa ili na vizazi vijavyo viige mfano wako.
Baba, mimi naomba nikukumbatie kidogo.
Asante sana.
Umemwona sasa Gigi Money?
Nashukuru. Ah, sinione leo ndo kaniona tena barabarani. Huyu ni Mungu tu.
Nashukuru sana.
Mzee, lazima tukahadisie kidogo nyumbani pale.
Mwambie mama umekutana na Gigi.
Ndio, lazima nihadisie sababu ni vitu kama hivi ni nadra.
Sasa nyumbani pale unaenda kuwaambiaje?
Nitawaambia nimekutana na mwanamuziki
Anaitwa
anaitwa Gigi Money.
wewe, piga kelele kwa Gigi yake. Wewe.
Wewe unawajibu nini wale walikuwa wanasema Gigi Money mziki hajui?
Unajua bwana, siwezi kusema mengi kwa sababu kila mtu jua mtazamo wake. Umeelewa? Labda wao kwa wao wasema hivyo, lakini kwa mimi ninavyoona sahihi. Sijui sawa
Wewe unamuelewa sana.
sana.
Mwacheni jamani, ananielewa. Na mambo, uko poa?
Poa, mambo. Poa.
Ushakuonana na mimi?
Live hapa.
Unajisikiaje? Nikupatie basi.
Wewe muuni wewe.
Hajaniponda bwana, mwache.
Bwana kama anatetemeka lakini unajua Gigi.
Hamna. Eti lazima.
Anatetemeka. Hauamini kama umemwona eh?
Surprise kubwa.
Kabisa, kabisa.
Anataka kulia unajua.
Oh, usilie mimi wako. Unalia eti? Nakupalia.
Ama silie.
Hebu mwambie chochote huyu hapa.
Mimi niambie chochote. Nishauri chochote huko na mimi leo. Kamera zote zetu.
Ushauri wangu mimi ni kifupi tu, muziki jitahidi. Unajitahidi, unajua muziki vizuri tu, sema tujitahidi.
Nashukuru sana na nitalifanyia kazi.
Yeah.
Chukua jiko hilo.
Ha? Wewe bwana, mniacheni.
Eh bwana, barida mwanangu. Umeshinda mwanangu. Baridi.
Shapata na bwana malaika.
Gigi toka tu huyu kakuona nataka kukusalimia.
Ngoja nichanwe na mademu leo, nichanwe.
Wanakupenda hawa hapa, wamekuona jamaa.
Oh jamani. Maila umeona anakula chips sana hapa.
Wow, mzuri.
Sasa Maila mbaya, mamake unamuonaje?
Sana sana.
Yuko serious.
Wewe ni star, you are star Gigi. Wamekufuata, you are star Gigi.
Nakupenda. Nimeamua kuuza sura tu. Unaona unipendi au?
Jamani.
Wow. Wewe jamani mimi jamani. Wow. Jamani.
Jamani.
Oyo.
Genge, yani genge kila siku nasikiliza genge langu lina chicha.
We, genge langu lina ndizi. Genge langu lina mchicha.
Wewe.
Genge langu lina miogo mikubwa ila bei usharidhika.
Genge langu linaridhika. Nakubali sana.
Sasa usikubali tena we hip hop.
Nakupenda mpige.
Nimefatwa.
Jamani.
Baby nimehaso eh. Kwanza nini?
So about Gigi Money.
Kwani siwajui? Shinga baba.
Oya baba, mbona hujiamini?
Najiamini sana mwanangu. Tunafanya biashara sio?
Huyo nani huyo?
Yupi huyo dagaa kamba huyo? Huyo.
Mimi kakamba.
Ah ah. Big man.
We, nitakuwa silipi.
Eh? Ah ah ah. Huyo mshua wangu Big man.
Nani huyu? Haumjui?
Mimi simjui.
Mimi nikulipi.
Unilipi? Eh bwana eh.
Tena polisi.
Ah ah.
Yaani unijui?
Hapa hapa.
Sikulipi.
Eh? Ah, mimi sikufahamu bwana.
Unifahamu? Malizia kamba.
Kwenye biashara tujuane.
Vanessa Mdee unamjua?
Namjua.
Ndio huyu hapa sasa.
Bwana. Mimi nilikuwa nadhani bonge la jitu. Da, kumbe mtoto mdogo tu. Bwana. Sinaweza nikakuoa eh?
Kumbe uko zile za njui. Wewe uko mjike una simu gani hapo?
Mimi na Nokia.
Nokia tochi. Ndio maana nikununulie simu. Mimi ndo GIGY MONEY.
Vizuri sana.
GIGY MONEY unamjua?
Da, namsikiaga tu kwenye redio anaongea ongea da.
Anatangaza redio gani?
Wasafi Festival.
Wasafi
Festival. Yo, what's up, what's up? Tangaza Wasafi Festival hapo.
Kwa mmeamua kunitembeza leo. Sema na enjoy.
Kidogo.
We. Poa baby.
Mimi nataka kuja kuangalia hizi kweli nimevutiwa. Hebu katika kula yako, katika mfuto
nikuchagulie. Hii itakupendeza kwa sababu inawaka. Rangi yako hii itawaka. Ni mzuri jamani. Nashukuru shoga yangu. Sina tawanja hapa. Ili hapana, hii sawa. Hii sawa. Kwa sababu ina rangi yako ina nani, haiwaki. Ila hii inaweza kawaka. Sema imepauka.
Hii naona kama rangi yake kama iko Angalia mpaka katika pindo juu.
yaani iko sawa. Imeisha hii na hii tunaona quality yake. Yaani kama wewe
bana, hiyo na akili sana.
Au ya papo. Hii hapa nzuri zaidi. Nashukuru sana. Mashauzi kwa ni fifi na kunya makima makubwa makubwa. Ndio mwanangu baridi.
Baridi mia mia yani.
Yaani nikubali.
Hauna mashauzi huyu.
Nani?
Huyu.
Anaitwa nani?
Alili naomba nipite. GIGY MONEY.
Ndio baridi tu.
Hana mashauzi.
Gigi ni kiki.
Yaani Diamond kukushika wewe hivi anajiona tu wewe hufai. Kisa nini?
Kwa nini?
Na kisa nini?
Eti kwa sababu yeye mzuri.
Eti.
Mbona sisi angalia tunaruka naye.
Mwingine anakuambia wewe umechafuka, umechafuka hiyo kwio. Sawa mama. Jamani.
Unakubali? Mama.
Muuni baridi.
Namfuatilia, namkubali sana.
Kweli. Safi.
Kulinga sio shoga yangu. Wewe unalinga kujiamini ndio muhimu.
Yaani anajiamini.
Nikulingie kwa nini jamani?
Haogopi chochote.
Namuogopa nani?
Yaani Gigi mimi namkubali. Sema nini, kuna kitu kimoja mimi kama shabiki wake anachokuwa ananiuzi.
Mwanangu sogea kwanza hapa. Wewe hebu msikie amesema ana kitu.
Mimi kama shabiki wake kuna kitu kimoja ambacho ananiuzi.
Niambie, maana haijaitokea.
Kuna dada mmoja hivyo anakuwa analumbana lumbana, huyu Nandi huyu. Angeachana naye kwa sababu mtu mwenyewe kwanza mwezi bado ni mdogo sana kwake, afu Gigi mtu mkubwa. Afu sisi tunamuelewa kama mashabiki zake anatuangusha, umeona bana? Sisi tunakaa sometimes nini
ulikuwa unaumia navo.
Sema Gigi achane na hizo habari. Sisi tunamuelewa, afu ogopa sana watu wakiwa wanakuelewa kitu.
Kuamini kwamba anatoa nyimbo kesho kutwa support.
Safi safi.
Na video kubwa sana.
nakubali mama, Nakubali.
Nashukuru sana.
Mama naye anamkubali sana.
Ndio ameniambia mama la mama. Ndio mmeo eh. Jamani, jamani, mbona ubesti usiutaki?
Bwana, huyo ndo GIGY MONEY. Ukiambiwa best street show ndo hii hapa. Ukitaka ujue ukubwa wa msanii, tuje kwenye hii show utajua ukubwa wake.
Ukitaka kujijua mkubwa, tembea mtaani. Ukiona ufatwi fatu ujue wewe aso.
Hebu waambie tena.
Ukiona ushobokewi, watu hawakwambii ukweli. You need to hustle. Mimi napokea ushauri mbaya.
Ili tujue.
Inabidi muje humu mjitambue kama mnapendwa au hampendwi. Mambo cheki anavyonipenda.
Njoo njoo wewe. Bwana, fresh mwanangu. Tumia app ya Airtel ili uweze kupata huduma zake bure, kutuma pesa zaidi au vipi? Hiyo ni kwa ajili ya watu ambao wanatumia app ya Airtel. Unatakiwa kuidownload kwenye Play Store app ya Airtel utume pesa bure au vipi? Twenzetu.
Kwa kile kilichofanyika, sio? Let's go. Nishatembea kwa miguu kabla kuwa Mr. Blue.
Dola dua na nijua zaidi ya joto lonikuwa najua joto lonikuza nikakua, la joto lonijua joto naguza nakuwa.
Amani Dar es Salaam, nyumbani Dar es Salaam.
Kwa mama Dar es Salaam, rest peace kwa mama.
Matamu ya kula vitamu.
I miss you mama, I miss you mama. Kama kada zoto kuwa superstar, kuluka kaula kona kila taa. Vitoa de soto mjukida la bongo tekende doto bongo bala kijana Kata tamaa, kaza jomba, kabla dudu saksi kutoka kwenye manecha, biti kwenye koo, kwenye zaga tunakesha. Kila kila kodi taka pesa, vita change, mambo yote bomba, niko top 10 wal tatu bomba.
Kupiga selfie na mgomba.
Waandishi wa habari na wanataka habari. Oh, kupiga chupi kwa mjomba.
Natumia yote naona kwa mbali, natumia pesa.
Mimi naijua pesa, kula nyama, kula nyagi. Tumekuja kutesa, kuimba na kucheza. Let's go. Kuimba na kucheza, tunatumia pesa, pesa, pesa. Tunatafuta, tunatumia. Tumekuja kucheza, kuimba. Sote tunatafuta, si tunatumia. Okay, tunatafuta. Okay, kweli bado.
Grasa ya mama, mama, waambie kina mama leo jiji tunagogesia. Jiji limehama mabwana, tumevamia. Slogan za kinyama, nafikiri tulikwambia tuko pia kwa mamia kwenye show Albert ya kwa picha kwa letia.
Habamu za mia kumba mia. Kwa kula nyobia. Rafiki, waambie hii sio kila siku, kila siku mchana na usiku, kama moto kama uswazi na kiduku. Na uduku tupu kama mtoto wa fisadi, kama kuna idadi Masake nina bodyguard kuja tesa, tumekuja kutesa, kuimba, kuimba na kucheza, kutesa,
Tumekuja kuimba na kucheza.
Cheza wewe, tumia pesa ikuzoee.
Tulikwambia. Alright.
Yeah.
Tunatumia pesa, pesa, tulikwambia pesa, pesa, pesa. Tumekuja kuimba, kuimba na kucheza.
Tunatumia
pesa, pesa, pesa.
Tulitafuta
pesa, pesa, pesa. Pesa. Tumekuja kutesa, kuimba na kucheza.
Kambali wewe. Muda wetu wewe. Watu wamefanya kazi, wana ba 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 ba.
Banjuka tu.
Banjuka tu. Respect Micharazo for lifestyle.
B.O.B. Nyandu Tozi.
Au sio bwana? Come on now, ambie tumekuja kutesa, kuimba na kucheza. Say record, say record. I see ya, brother, brother.
Yeah.
Habari unayo. All right.
Baba umetisha.
Show kali.
Show kali
Kabisa ni ile kishenzi.
Mr. Blue mbaya sana.
Oh, anakubali mwanangu Mr. Blue wenyewe jahazi, si unajua bwana. Ile ile.
Imeisha hiyo.
Kabisa.
Bana, haina noma, mimi naitwa Mo Town Sanya. Asante sana kwa time yako, endelea kuitazama Wasafi TV. Airtel ndo mchongo mzima ambao mimi nakwambia njoo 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 njoo. Njoo njoo, mwache mwache basi. Njoo Mnyamwezi. Njoo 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 Mnyamwezi. Kama Hebu waambie kitu kuhusiana na Airtel washikaji
kawaida Mnyamwezi. Airtel si unajua mtandao mkubwa nini, ukitumia yani unatoa hela keshi, unatoa hela keshi, unatia mzigo keshi.
Unamtumia mtu kwenda mtandao wote bila
ya hamna makato, hamna nini. Ya oya kabisa.
Bwana, it's all about Airtel. Cha msingi ambacho unatakiwa kufanya, download app ya Airtel ili uweze kutuma pesa bila makato yoyote. Vitu vyote vizuri unavipata kwenye Airtel, au unasemaje?
Kabisa. Naturally kama unavyoongea ndo hivyo hivyo yani.
Airtel.
Airtel ina support sana. Inasaidia pia vile vile, inaturahisishia ni kifupi. Yeah.
Bwana, harakati zinaendelea, endelea kuitazama Wasafi TV, Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Sodox mwanangu, nashukuru sana, tunaendelea kupiga kazi pamoja. Mcheki Instagram anatumia Sodox 69 Mo Town. Bwana Barida mwanangu, nembo ya mtaa wanangu, behind the camera naitwa Baba Naya. Chuma Tizi, I see you. Hawana usinge wataje wange mind.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa?
Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.